Unajua, utekaji kwa sasa hivi imekuwa kama ni moja kati ya jambo kubwa sana kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku kila mmoja akiendelea kupigia kelele kuhusiana na namna ambavyo sakata hili la utekaji linaendelea kupigiwa kelele ili kuweza kuhakikisha wale wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwa kuwateka baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na hata watu wengine pia wanaweza kukamatwa, lakini pia kuwarudisha wale wote ambao wamewateka. Sasa hii imeweza kumchukua upya tena Sugu na kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, na ameonekana kuumizwa na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, huku asilimia kubwa ya watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wanaendelea kutekwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, yeye Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ameweza kuandika haya yafuatayo ambayo nakusomea hapa mtazamaji wa Baharia TV. Ameandika hivi, anasema tulikosoa serikali wakati wa urais wa Mwinyi, Mkapa na hata Kikwete, na hatukutekwa wala kuuawa kama tunavyotekwa na kuuawa sasa kwenye operation ya utekaji inayoendelea nchini Tanzania. Alafu akaweka hashtag kataa utekaji. Alafu akaja kusindikiza na moja kati ya video ambayo inaonyesha akiwa na rap na kuweza kuzungumzia kuhusiana hicho ambacho kimekuwa kikiendelea kwa msimu huo. Na hii video inaonyesha ni ya muda kidogo ambayo Sugu alikuwa anajitafuta tafuta hivi. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa, akiwa anatoa comment kwa kile ambacho alikuwa amekiandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Mtu wa kwanza anasema serikali ya awamu ya sita is totally irresponsible, inataka isikosolewe, yaani watu wawe na ndio mzee. Katiba mpya ni suluhisho, tuondolee viongozi mizigo, wauaji wahukumiwe. Mwingine anasema kumbe harakati ulizianza tangu enzi hizo. Mwingine anasema kwamba una kipaji. Mwingine anasema ulikuwa mnoma sana brother. Mwingine akasema kwamba mwaka 1996 nikiwa kidato cha pili shule ya bweni, kuna rafiki yangu alikuja na album ndani ya Bongo by Too Proud. Wakati huo rapa ya Kiswahili ilikuwa kitu kigeni sana masikioni mwa kizazi kile. Track number fan kama fani moja kwa moja nimesimama zilipendwa sana kwa wakati huo. Lakini mtu mwingine akasema kwamba hivi Dr. Ulimboka aliuawa kipindi cha nani vile? Mwingine anasema hatua mbaya sana hii kama taifa huru. Mwingine anasema Sugu moto chini since long time. Mwingine anasema kwamba kwa sasa mna maadui wasariti kama Levi wenu Uchwala. Mwingine anasema nakubali sana kaka, harakati kitambo na vito vya thamani shingoni. Mwingine anasema kwamba kumbe ulianza kitambo Mheshimiwa Sugu, alafu Kiingereza kilinyoka kabisa. Mwingine anasema kweli mjomba ni wa kitambo sana. Mtu mwingine anasema unaonyesha umejizima data, Dr. Ulimboka na wengine walitekwa na nani? Usiwaonyeshe waadhikika kuwa wao walitekwa kipindi hivyo, ni haki yao kutekwa na waliuawa ni haki yao kuuliwa. Utekaji na mauaji ya Zanzibar ilikuwa ni nini? Wajinga ndio waliuao, demokrasia ni ya ajabu. Ningesema kitambo sana Taita. Mwingine anasema kwamba inabidi nisogelee YouTube chap ni jikumbushe hili goma naitwa Hali Halisi. Enzi hizo nikiwa kijana mdogo wa Olevo nilikuwa nachana nyimbo za Sugu. Enzi hizo aliitwa Too Proud na baadaye Mr. Two. Jamaa alianza harakati kitambo sana. Mwingine anasema wanasiasa wa Bongo wengi ni waongo, heka heka na polisi toka kitambo. Mwingine anasema hata sasa, na hii ndiyo fact kuwa uhalisia haupotei toka day one. Mwingine anasema oya Jongwe we noma hizi hii msikilizishe Freeman Mbowe kuhusiana na namna ambavyo tunahitaji ukombozi. Mwingine anasema vijana hawaelewi harakati zilianza zamani sana Sugu. Mwingine anasema kwamba Taita, mbona unaanza kutumia emoji za kimama sana, vipi unatuangusha? Kaza bwana. Mtu mwingine anasema kaka, mimi nifanye mpango nipate visa ya USA niende zangu huko Bongo, watekaji wataniua, nimesha shtukia mimi. Mwingine anasema hapo penye viongozi wale wale tangu naanza shule mojawapo ni Mbowe na Lipumba.
Kemea hayo. Mwingine anasema harakati kitambo Taita. Mtu mwingine anasema vipi Tanzania yatokea mwingi mpaka sasa kuna hatua imepiga au bado makosa yapo na nini mengi vipi vinaendelea? Mwingine anasema kwamba wewe bado mtoto kisiasa, kama hujui wakina Dr. Ulimboka walitekwa kipindi gani? Kutekana kisiasa alianzisha JK. Haya, mwingine anasema nilikuwa nazikubali sana song zako mheshimiwa. Mwingine anasema bado ndoto yangu inaishi na itatimia siku moja, naamini ya kupiga picha na Jongwe misitu na kuiweka frame ya kama 2 square mita halafu naitundika magetoni. Mwingine anasema watekaji Chadema haya baada ya maandamano nini kinafuata? Mtu mwingine anasema haya mambo yapo tangu zamani tu, wakati wa Nyerere wapinzani wake waliweka kizuizini, mfano Tumtemeke Sanga na wengine walipoteza uhai. Wadui wa kimfumo wa lengo la kutoa mtu kwenye mamlaka ulikuwepo, upo na utaendelea kuwepo mpaka kiama. Mwingine anasema acha mambo ya ajabu, wa Tanzania tumesoma, hakuna aliyeua wapinzani kama Mkapa, acha kutumika na watu wanaosaka madaraka mzee. Mwingine anasema kwamba Niga Jongwe gangster rapper toka kitambo una sawa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya baadhi ya watu, namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekiandika Sugu, namna ambavyo hajapendezwa na haya ambayo yamekuwa yakiendelea hivi karibuni, hususan kwenye namna ambavyo kila mmoja ameonyesha ni kuumizwa na baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea, huku akiendelea kuonyesha ni kwa namna gani basi anapaswa kuweza kuona haya yote ambayo yamekuwa yakiendelea basi yanazidi kupigiliwa msumari wa moto, hususan kwenye matukio kama haya ambayo yamezidi kuonyesha ni kwa namna gani basi yanaonyesha haya matukio ambayo yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Sasa ikumbukwe matukio ya kuweza kuonyesha baadhi ya watu namna ambavyo wamekuwa wakipotea na kutekwa katika mazingira ya kutatanisha, licha ya kwamba serikali pia imeendelea kupigilia msumari wa moto na kusema kwamba wao kama serikali wataendelea kushirikiana na jeshi la polisi kuwabaini wale wote ambao wanakuwa wanahusika katika kuteka na kuwapoteza watu kwa namna moja ama nyingine, na wao kama serikali pia watahakikisha basi haya matukio yote yanahakikisha yanafikia ukomo, na wale wote ambao wamehusika basi wanashtakiwa na kupelekewa mahakamani kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii pia ikaweza kuonyesha Chadema kwamba wanahitaji kuweza kuona haya matukio pia basi yanafikia mwisho na tamati kweli kweli. Hii inawachukua Chadema kuweza kufanya maandamano ya amani katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuhakikisha serikali inaweza kujipambanua ama kutafuta wale wote ambao wameweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.